Ebana, star wa muziki ambaye tunamfahamu kama Kusah. Kusah ameamua kutoa nyimbo kwa ajili ya kufanya maombolezo ya aliyekuwa msanii wa Bongo Flava Haithamkim. Katika kipindi cha miaka mingi sana wasanii wamekuwa wakifanya nyimbo za aina hii, lakini katika kipindi hichi hapa Kusah ameamua kufanya kwa ajili ya msanii mwenzao, na katika kipindi cha nyuma alikuwa anafanya kwa ajili ya viongozi au vikundi vya watu au kama MV Bukoba ilivyopata ajali. Lakini katika kipindi hichi basi wasanii kwa wasanii wameamua kushare nyimbo hii katika mitandao ya kijamii ili tu iweze kwenda kuwa nyimbo ya maombolezo ya katika kipindi hichi. Ibana, basi msanii aliyekuwa anaitwa Haithamkim alishajumuishwa katika majukwaa tofauti tofauti katika kipindi cha tofauti tofauti ambacho alitumikia mziki wa Tanzania. Aliyekuwa producer kwake Harmonize ambaye ni Bonga the Alpha ndiyo alihusika katika production ya nyimbo hii, na nyimbo hii basi imetoka rasmi katika siku ya mazishi ya Haithamkim. Kumbuke kwamba Haithamkim ameacha mtoto na baba mmoja ambaye mume wake ndio amebaki na mtoto huyo. Basi Haithamkim ni mwanamke ambaye alikuwa nguzo ya familia yake, ambapo kwa hivi sasa basi familia amebaki baba na mtoto huyo mmoja. Basi tuzidi kumwombea kaka huyu ambaye amebaki katika familia ili azidi kupata nguvu na Mwenyezi Mungu aweze kumpitisha katika kipindi hichi kigumu. Kifo hakizoeleki na kifo hakijawahi kuja katika taswira nzuri. E bana, basi mimi sitakuja kuwa na la ziada kwa muda huu, basi nikutakie wakati mzuri wa vipindi vijavyo. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.